Niko salama, oh salama, Yesu salama, kwako ni salama, oh, kwako niko salama, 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 kwako niko salama, salama, kwako salama, oh salama, Yesu kwako niko salama. Just worship Jesus. Abudu Yesu, kwake tuko salama. Haijalishi hali gani, kwake tuko salama. Asante Jehova kwa sababu ya ukuu na neema zako. Wewe ni mwaminifu, tunakutukuza. Hakuna wa kulinganisha na nguvu zako Mfalme. Wewe unaishi, wewe ni kimbilio na msaada wetu wa karibu. Jioni ya leo tunanyenyekea tuko mbele ya macho yako, tusafishe, tuongoze katika njia za haki, tuelekeze Mungu wa mbinguni panapo wema wako. Because you are worthy, my God, you are holy. Hakuna wa kulinganishwa na ukuu na nguvu zako. Tumekuja mahali hapa, Mfalme wa mbinguni, tukiwa wengi na vilio, tukiwa wengi na matumaini. Baba Mfalme, tusitoke jinsi tulivyoingia. Neema yako ikashuke juu yetu, kibali chako kikawe juu yetu. Shekara mazeka ya mbele babosa. You are faithful, Jehovah. Hakuna wa kulinganisha na nguvu zako. Wewe ni mwamba wetu. Asante Yesu. Asante mwamba imara. We worship you, Jesus, we adore you. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo lingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, oh, tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Nipe nguvu zako Yesu, oh, zikae ndani yangu, anipe na Roho wako akae ndani yangu, nipe na Roho wako akae ndani yangu, nipe na Roho, nipe na Roho akae ndani yangu, oh, nipe na Roho wako Yesu akae ndani. Mimi sina Bwana mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo, tegemeo, tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine Yesu, ila wewe Bwana, tegemeo jingine, tegemeo jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe, ila wewe Bwana, Asante Mfalme, asante Roho wa Mungu, hatuna mwingine ila wewe, tegemeo jingine hatuna ila wewe Yesu, kimbilio hatuna lingine ila wewe Mfalme. Shangilia Yesu, nasema mtu amshangilie Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako, mwambie ni wakati wa kumsifu Yesu. Tutamsifu kama vile hatujawahi msifu tena. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa Akanguruma kuzimu, akanyang'anya shetani funguo za mamlaka, Simba wa Yuda. Shangilia Yesu. Hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usilo, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usilo, hakuna usiloweza Yesu, oh, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usilo, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu. 1, 2, 3, 4. Shangilia mweza wa yote, shangilia Yesu. Hakuna asiloliweza. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu hilo unaloliona gumu sana. Mwambie Mungu kwa sababu hakuna asiloliweza. Anasema alituumba na anatuweka majina yetu iko katika kiganja chake. Hakuna asilolijua katika maisha yetu. Anatujua na majina yetu, anajua maangamizi, anajua kila jambo ambalo tunaweza kuwa tunalipitia, anajua furaha yetu, anajua huzuni wetu. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. His name is Jehovah. His name is above all names. He is Alpha and Omega. He is King of Kings. Hakuna jambo lililo gumu kwake kutenda. Tunakuamini Jehova. Rama shekatayande rimazekatamayanda rababozaya. Asante Baba kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ya kutukumbusha hakuna usiloliweza. Thank you Jesus, thank you Jehovah. You have good plans for us. Hivyo ndivyo unavyonena katika kitabu chako takatifu ya kwamba mipango uliyo nayo kwetu ni mipango mitimilifu, kwa sababu Mfalme unatuambia ya kwamba mara mingi katika Biblia tusiogope, maana uko pamoja nasi. Rabashekatamazayanda rababozaya. Thank you Holy Spirit of God. Tunakuabudu, tunakutukuza wewe usiyepungukiwa. Mungu wa mbinguni, wewe sio kama binadamu, tunakuheshimu usiku wa leo. Shere mazaya ndere babosa. Thank you Jesus. Palipo Yesu yote yanawezekana. Palipo Yesu yanawezekana. Palipo Yesu yote yanawezekana. Palipo Yesu
Yesu asifiwe. Amen. Praise and worship. Mungu awabariki sana, tu appreciate wanapoketi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni ingine, nataka tutulie tusikilize kutoka kwa Bwana na Bwana atakuwa kutubariki. Amen. Natumai tumekuja tukiwa prepared kunenewa jioni ya leo, kwa sababu najua Bwana ametuma neno kwa sababu ya maisha yetu. Ametuma neno kwa sababu ya familia yetu na ametuma neno kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kile nitawaomba jioni ya leo ni tukae expecting kutoka kwa Bwana. Amen. Na nafasi hii nitakaribisha Baba Charity aombee mnenaji, kisha atamkaribisha kwa jina la Yesu. Amen. Tumpigie makofi anapokuja na jina la Bwana litabarikiwa.
Amen. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, twainua macho yetu kwako Mungu wa rehema. Najua umetuandalia meza ili tukaweze Bwana kushiriki. Mungu wa rehema, twalimidi jina lako na kulipa sifa na utukufu Bwana. Ukatawale na kutamalaki. Wacha Roho Mtakatifu wa Mungu akae mwalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi mtumishi wako mikononi mwako Bwana, ukamtumie kama chombo mikononi mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Ukaweke uzemi utokako kwako Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante Mungu wetu na Baba wetu. Twasimama kinyume na kila mbinu na mipango yote ya adui inukao kinyume na neno lako Bwana jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukapate sifa na utukufu Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen mzuri. Mtu anayetarajia ama anayengoja, unajua mtu anayetarajia ama kungoja anakaanga katika mkao wa kutarajia na mkao wa kungoja. What are you expecting this night? Hallelujah. What are you expecting this night? Sasa kulingana na vile unatarajia ndio uanga umechangamuka na kungojea moyo wako ukitarajia kupokea kutoka kwa Yesu. Amen. Sema amen. Sema amen. Nataka kusikia sauti za wababa. Hata shetani asikie. Sema amen. Hey, amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumepewa nguvu na mamlaka. Sawa sawa. Tumepewa nini? Nguvu na mamlaka. Authority has been given to us.
Amen.
It is only to exercise your authority.
Authority. Amen.
That's all. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtumishi wa Mungu anapokuja kunena neno la Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi vizuri. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Asante. Mungu akubariki. Tupigie Baba Charity makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa. Bwana asifiwe. Leo naona hata mafuta nitawapaka. Naona hapa kuna anointing oil. Mchungaji ameniachia mamlaka yote. Ndio maana yameachwa kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Aha, Mungu wa mbinguni awabariki kwa sababu ya kuja siku ya leo. Najua ni siku ambayo ilikuwa na mambo mengi, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Na bila kupoteza muda kwa sababu ya wakati wetu, ningetaka tuingie kwenye neno katika Kutoka ama Exodus 12, tuanzie hapo mstari wa kwanza na tutabarikiwa. Na nitasoma. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Haleluya. Sijali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimesema tusome wapi?
Hapo juu, soma hapo juu.
Usijali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sijali. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Au sikuwa nimetoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeokoka.
Exodus 14. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutasoma Exodus 14, sio 12. Nilikuwa Bwana asifiwe. Acha tuanze mstari wa kwanza na tutabarikiwa. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari, kukabili Baal-Sefoni, mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema, nataka usikilize maneno moja kwa moja. Naye Farao atasema, katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi ile jangwa imewazuia wasitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaasha Waisraeli waende zao wasitutumikie? Mstari wasitutumikie tena. Mstari wa 6, akaandalia gari lake akawashukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo lililo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni imara, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu apewe sifa. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na we inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katikati nchi kavu. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, libariki. Libariki, bariki watu wako, tutembelee na kuhitaji watu wako wanakuhitaji. Hili neno ni lako Bwana, lipe ufunuo, sema nasi ili hili neno likutane na hitaji la kila mmoja wetu. Biblia inasema ulituma neno nalo neno likatuponya. Acha hili neno lituponye Bwana. Tunaenda amani katika mkutano huu, tunafunika na damu ya Yesu. Asante kwa neema, asante kwa uwepo wako. Mipango ya kuzimu tunaikataa katika ibada hii. Kwa jina la Yesu tupe masikio ya kusikia. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie mkono wako kama unaniona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka kushukuru mchungaji kwa sababu ya nafasi hii. Sio jambo la kawaida. Mahali popote Mungu ambariki, popote alipo na mke wake na jamii yake, naendelee kumuinua, naendelee kumlinda, naendelee kumpaka ili aendelee kuwa baraka kwa kanisa hili, katika mji, katika taifa na kwa dunia nzima, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki kwa sababu ya kuja. Tumesikia neno la Bwana.
Na Mungu jioni ya leo atanena nasi na atanena nasi na njia ya ajabu sana. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakatoka Misri. Walipokuwa wanaendelea na safari yao, Bwana Yesu asifiwe. Lile jambo linanishangaza ni kwamba Mungu akamwambia Musa warudishe nyuma kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanaendelea na safari, lakini Mungu akamwambia Musa warudishe nyuma kidogo, na sio kuwarudisha tu, nataka uwarudishe na wakite kambi pale. Jina la Bwana litukuzwe. Kama watu ambao hawana haraka na kama watu ambao hawakuwa wanaenda popote. Jina la Bwana litukuzwe. Na wakati Musa aliwarudisha, Mungu akamwambia Musa, kwa sababu ninataka, haleluya, Farao moyo wake uwe mgumu, sijajitukuza vizuri kwa Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka Farao anijue kwa njia nyingine mpya. Wachana na yale mapigo nilimpiga, nataka sasa anijue kwa njia ambayo ni ya kipekee. Bwana Yesu apewe sifa. Na ili Farao anijue kwa njia ya kipekee, ninataka murudi nyuma, nataka mupange kambi, nifanye moyo wake kuwa mgumu, aamue kuwafuata. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wana wa Israeli, kinaendelea kwa Farao na jeshi lake, ilikuwa ni mpango ambao Mungu alikuwa amepanga, lakini hawakujua wanachezea katika mpango wa Mungu.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Yaani hawakujua ya kwamba chochote kinachofanyika kinafanyika kwa sababu Mungu ameamurisha kifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni kama katika maisha yetu kuna wakati unapata ya kwamba unasonga mbele, lakini Mungu inafika mahali yeye mwenyewe, ukifikiri ni shetani, ukifikiri ni adui, ndio anaweza akawatumia hao, anakurudisha nyuma hatua kadhaa. Na ni mambo ambayo huwa yanatendeka kwetu wapendwa, sisi ambao tunamjua Mungu na sisi ambao tunamwamini Mungu. Hili jambo sio la kwanza kwetu, kwa sababu liliwatendekea wana wa Israeli. Ni vile tu hawakujua kurudishwa nyuma kwao, kukita kambi kwao, Farao kuwafuata ulikuwa mpango wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kuna jambo ambalo linanishangaza, kwa sababu Musa aliamua kutafuta Bwana, alijua chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea katikati ya Waisraeli na kwa Wamisri, na alikuwa anajua matokeo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo panafika ya kwamba wapendwa, tutoke kutoka kwa kikundi cha wana wa Israeli tuingie kwenye kikundi cha Musa. Bwana asifiwe. Tuwe watu ambao wanatafuta Mungu kama Musa, ili matukio yanapofanyika maishani mwetu yasiwe yanatushtua, lakini yawe ya kwamba tuliyaona katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu wa mwili, watu ambao hawakuwa na uhusiano na huyu Mungu kama Musa, wakaanza kulalamika na wakaanza kunung'unika wakimwambia Musa, tulikuonya usitutoe Misri kwa sababu tulijua kuna matumaini, ni yale tungetumikia wale watu na tuendelee kula malenge. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakaanza kulalamika. Wapendwa, kwa sababu ya yale mambo huwa yanafanyika maishani mwetu, kwa sababu ya kutokujua na kuelewa, hapo ndipo kunung'unika kunaanza, kulalamika kunaanza, kushoka kunaanza, na tunatamani kurudi nyuma. Unaanza kujilinganisha na watu wa dunia, unaona ni kana kwamba wana maisha mazuri kukuliko wewe, kwa sababu wewe unateseka kuwaliko.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neno la Bwana linasema Musa akakataa kuingia kwenye maneno yao.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa nini Musa alikuwa na utofauti na wana wa Israeli? Kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu. Jina Bwana litukuzwe. Ni kama taifa la Kenya, kuna kile kinaendelea. Kwa wengine ni siri, lakini kwa wengine wanajua matokeo. Kwa hivyo wanapoomba Kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema kama Daudi, sitaogopa kwa sababu nina uhakika na ninajua uko pamoja nami. Anasema kama Daudi, Yehova ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kwa sababu gani wapendwa? Kwa sababu kuna wakati utapita kwenye mambo magumu, hakuna mtu anaelewa, hakuna mtu anafahamu, umechanganyikiwa mpendwa, lakini kile kitakuokoa ili uweze kupita na uende pande ile ingine ni uhusiano wako na Mungu kama rafiki, kwa sababu utasikia sauti inayokuambia ni kwa muda tu, haya mateso ni ya muda tu, yanapita. Kwa hivyo hautashoka, kwa hivyo hautakufa moyo, hautakata tamaa, utasimama.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Musa alipokuja, alikuja na ujumbe wa utofauti, akawaambia wana wa Israeli, ninajua ni nini kinaendelea, kwa hivyo simameni imara muone wokovu wa Bwana. Wapendwa, kusimama imara wakati mambo ni magumu, wakati mambo ni mazito, wakati kuna changamoto, wakati kuna giza, wakati uelewi ni nini kinaendelea. Mpendwa, wacha nikuambie, ni lazima uwe unajua unamtumainia nani, unamgoja nani, na ni nani atakuja kukusaidia. Huo ujasiri huwezi pata kama hauelewi Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Musa alikuwa na ujumbe wa utofauti kwa wana wa Israeli.
Amen.
Na tukisikiliza neno la Bwana linasema Musa alipowaambia wana wa Israeli kile wanafaa kufanya, alienda kumulilia Mungu. Haleluya!
Amen.
Ameongea na Mungu, amewaambia la kufanya, lakini hakuachia hapo, aliendelea kuongea na Mungu, kwa sababu wapendwa, maneno yana nguvu sana. Hata wewe unaweza ukadoubt Mungu kwa sababu ya vile maneno ni mengi kutoka kwa wale ambao hawamwamini Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Musa aliwaasha wana wa Israeli wakilalamika, wakipiga kelele, wakijuta, wakitamani kurudi Misri, lakini yeye akaondoka kati yao akaenda kutafuta Bwana. Mpendwa, wacha nikwambie kitu. Je, unaweza toka mahali ambapo hali iko, usonge kidogo ukae na Mungu? Kwa sababu hii hali haijakuja kukubakisha, imekuja kukumaliza, imekuja kukuua, imekuja kukuharibu. Lakini kile kitakusaidia ni ile sauti utasikia wakati wa changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii sauti inapatikana kwa wale wanaomjua Mungu. Na neno linasema Mungu hakuambia Musa vile atafanya na Wamisri. Haleluya. Mungu alisema tu nitaonyesha Farao na jeshi lake kitu ambacho hajawahi kuona, lakini Musa hakujua Mungu atafanya nini. Na hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi katika maisha yetu. Hakuambiagi details zote. Anakuambia kile unafaa kujua kwa sasa. Na ukijua hicho unakifanyia kazi. Ukikifanyia kazi anakufunulia the next step. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi shida yetu, na Mungu atusaidie, ni kwa sababu tumejua, haleluya, lakini bado tunasema washa mapenzi ya Mungu yatendeke. Mapenzi gani ya Mungu yanatendeka? Wewe ndio utaenforce mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yako, kwa sababu kuna watu wengine upande ule mwingine wametoa dhabihu za hatari, hawataki kuona ukisonga, hawataki uchukue hatua, wanataka hii hali ikuangamize. Lakini mpendwa, kama utachukua hatua na utembee na Mungu katika hiyo hali, maadui wataaibika, kwa sababu Mungu atakusaidia.
Amen.
Na hapa ndipo sasa panafika, ni lazima uwe rafiki ya Mungu, ni lazima tutembee na Mungu, ni lazima awe rafiki wa karibu, kwa sababu hatakuambia yote, na akikwambia akuelekeze, akushauri ama akukanye, ukose kuchukua hatua, hata hilo lingine hatakuambia.
Amen.
Na hapo ndipo sasa giza huwa inakufumania, inanifumania na inatumaliza. Kwa hivyo Mungu akaambia Musa, hawa watu nitawaangamiza, nitajitukuza kupitia kwa hawa watu.
Bwana, na akawaambia vile Mungu alikuwa amemwambia, maadui mnaowaona leo hamtawahi waona tena. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini hakumalizia hapo, alienda kutafuta Mungu amwambie afanye nini tena. Na ndio maana Mungu anamwambia Musa, wacha kunililia sasa, ni wakati wa kuchukua hatua. Wapendwa, jambo la kwanza ili Mungu atutetee na atusaidie, uhusiano lazima uwe mzuri, lazima tuombe, lazima tutafute Bwana ili atunong'onezee, atuambie sasa fanyeni hivi.
Amen.
Tunaelewana wapendwa? Sasa chukueni hii hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananishangaza sana. Anaambia wana wa Israeli warudi nyuma ili adui awafikie. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, kuna wakati Mungu atakulazimisha urudi nyuma kidogo. Na ukirudi nyuma kidogo, mambo hayatakuwa mazuri, yataharibika kabisa, kwa sababu utaona adui ndiye huyu amenikaribia. Unashindwa, nilisikia sauti ya Mungu ama ya shetani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ilikuwa sauti ya Mungu, kwa sababu njia zetu sio njia za Mungu, wala mawazo yetu sio mawazo ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu akisema tusimame, tumgoje, tuone akitusaidia, ni mwaminifu, si mwanadamu, atakuja.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele, na wanaomngojea Bwana hawataaibika. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini tutawezaje kumtumainia Bwana? Tutawezaje kumngoja Bwana kama haitakuwa safari ya kutembea na Mungu kama Musa? Bwana Yesu apewe sifa. Na wana wa Israeli walipotea wengi jangwani, walikufa wengi jangwani, kwa sababu hata dakika ya mwisho hawakukubali njia za Mungu. Na Mungu kila asubuhi, kila jioni aliwapembeleza sana, msiabudu miungu mingine, wachaneni na haya maneno, lakini walikataa. Lakini namshukuru Mungu kwa mtumishi wake Musa, kwa sababu Musa hajawahi compromise. Na yeye mpaka dakika ya mwisho aliona uaminifu wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ya Musa kumtafuta Bwana kwa kila hatua, Mungu akamwambia, una nini mkononi? Akamwambia, nina fimbo. Guza bahari. Bwana Yesu apewe sifa. Guza bahari. Hebu nikuulize swali. Wakati Farao, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, Farao atafikiria wameshanganyikiwa jangwani, wamekosa pa kwenda. Na hivyo ndivyo Farao alifikiria, kwa sababu hii movie ilikuwa inachezwa na Mungu. Haleluya. Wapendwa, Mungu atusaidie tuweze kumpea maisha yetu, tumwihokere miturire yetu. Bwana asifiwe. Yaani tuweze kumwaminia maisha yetu. Bwana asifiwe. Na tujue anajua kile sisi ambao hatujui. Na tukiwa na hiyo imani, kila hatua itakuwa ya ushindi na ya neema na ya baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni lazima. Bwana asifiwe. Achana na hii mambo. Yes, kuomba sana ni kuzuri. Wacha kujiita prayer warrior. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu omba maombi ya kutafuta Mungu awe rafiki yako. Wachana maombi ya masifa. Mimi naombaga. Bwana asifiwe. Mimi kama nilimwambia Mungu kwa kila siku kabla sijalala nitaomba hizi dakika ama huu muda. Wacheni niwaambie, tukimaliza kesha hapa mimi nitoke, hata mke wangu anajua zile dakika lazima nizitumie. Sitaki kujua nimeomba masaa mangapi kanisani. Haleluya. Mpaka mke wangu ananiuliza unaomba nini na umekuwa kanisani? Lakini nina nadhiri na nani? Kwa sababu maombi yangu ni ya kutengeneza uhusiano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, Mungu atusaidie tuwe kama Musa na maisha yetu yatajawa na ushindi. Kwani ni kabisa, Farao alipoangalia wana wa Israeli aliona watu ambao wameshanganyikiwa na watu ambao atawakamata kama nzige. Bwana asifiwe. Na awaburute awarudishe Misri. Lakini hakujua hawa watu kinachoendelea katika maisha yao kina Mungu ndani yake. Wapendwa, wacheni niwaambie kitu, kama tutaweza kutembea na Mungu, kile adui anatarajia kutoka kwetu atakuwa akishangaa.
Amen.
Atakuwa akishangaa kwa sababu Mungu atafanya mambo ambayo yatashtua adui na shtue kila mtu, hata shetani mwenyewe.
Kwa sababu tumeamua kusimama imara, tuone wokovu wa Bwana bila kuyumba. Na wacheni niwaambie kitu, maisha si rahisi, wokovu si rahisi. Lazima tumtegemee, tumtumainie Mungu kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku unaamka unapata habari ya ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Kwa jamii yako, kwa biashara, kwa kazi ya mikono yako, wakati mwingine mambo hayaendi. Kama Mungu hatakuwa rafiki mpendwa, nakwambia ni Mungu atatusaidia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na si bahari ya Shamu ilikatika, ilipasuka. Na si walipita kwenye nchi kavu. Farao hata angejiuliza, hawa wanafunguliwa njia, kwa nini sisi tuingie kwa hiyo kitu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo adui bado alikuwa anaona wakiangamia. Na acha nikwambie kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza sana. Wakati walivuka, hapo ndipo waliform praise and worship ya kwanza. Kwa sababu Miriamu aliangalia kile kitu kimefanyika, akachukua darama na ile kalingalinga. Bwana asifiwe. Wakaweka wimbo juu, wakamsifu Bwana.
Amen.
Haleluya. Ile kitu Mungu atafanya tukimgoja, tutembee naye na tuwe marafiki, na kuambia vinywa vyetu vitatoka sifa. Vitatoka sifa. Tusimame mbele za Bwana. Tusimame mbele za Bwana. Tusimame mbele za Bwana. Acha Mungu afanye usiku wa leo kile ambacho anataka kufanya katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Jehova, haijalishi kama Farao ametufikia Bwana, haijalishi kama bahari ya Shamu bado mfalme imejaa, haijalishi kama bado tumekita kambi kwa ile changamoto, lakini tunajua ya kwamba ukitupea neema, kwa sababu tunatamani kusimama imara, Mungu wa majeshi, lazima tutaona wokovu wako, lazima tutaona wokovu wako, lazima tutaona wokovu wako, lazima tutaona wokovu wako. Tutaona wokovu wako kwa afya zetu, kwa wake zetu, waume zetu na watoto wetu. Tutaona wokovu wako kanisani, tutaona wokovu wako mfalme, hata katika mji na katika taifa, katika jina la Yesu. Bwana tupe neema, Yehova tusaidie, tuwe na neema ya kusimama imara, ili tuone wokovu wa Bwana, tuone wokovu wa Bwana, tuone wokovu wa Bwana. Macho yetu yataona magonjwa, hayataona mauti, hayataona kuchanganyikiwa, hayataona dhambi, hayataona umasikini, hayataona ajali, hayataona mikosi na baraha, hayataona aibu. Lakini kwa sababu tumeamua kusimama imara, tutaona wokovu wa Bwana, tutaona wokovu wa Bwana, tutaona wokovu wa Bwana, tutaona wokovu wa Bwana, kwa sababu Mungu wa majeshi, maadui ambao wametufuata umbali huu, Mungu wa neema, tunasema kama Musa, hatutawahi waona tena, kwa sababu unaangamiza kila Farao, unaangamiza jeshi lote la Farao katika jina la Yesu. Neno lako linasema yule ambaye Yesu umeweka huru amekuwa huru kweli kweli. Tumekataa Farao, ana haki juu ya maisha yetu, hawezi kutukamata tena na kuturudisha Misri. Tunasonga mbele na neema, tunasonga mbele na baraka, tunasonga mbele na utajiri, tunasonga mbele na utakatifu, tunasonga mbele na afya njema, tunasonga mbele na furaha, tunasonga mbele na amani katika jina la Yesu. Kwa sababu hata katikati ya bahari ya Shamu, Bwana unatengenezea mtu njia, unatengenezea mtu njia. Farao alidhani ya kwamba bahari ya Shamu itatumeza, lakini ikamumeza yeye. Hakuna jaribu mfalme, hakuna changamoto Mungu wetu, hakuna shida yoyote mfalme itakayotuangamiza katika jina la Yesu. Wanaotarajia mwanguko wetu watashangaa Baba, pokea sifa. Baba, pokea utukufu. Tunaomba kama Daudi, hautatupeana Bwana kwenye matarajio ya adui zetu katika jina la Yesu. Sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, tusaidia washinde katika jina la Yesu. Oh, rakabo sharabana. Baba, washa kila jangwa iwe chemichemi, washa kila mlima Bwana ushushe katika jina la Yesu, na kila bonde ulijaze katika jina la Yesu. Tumekataa kukwama kifedha, tumekataa kukwama kibiashara, tumekataa kukwama kwa jamii. Kanisa halitakwama tena. Rapakokoriata repokateka riatakoboriataya. Baba, tenda jambo jipya usiku wa leo, tenda jambo jipya usiku wa leo. Bwana, mshangaze Farao na jeshi lake, shangaza maadui zetu Bwana. Arise, O God, we pray, and let all your enemies be scattered. Arise, Jehovah God, and let all your enemies be scattered in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh, shekabarukatayamba. Oh, rekosekaria taboria. Oh, rekaboshile wahanda. Banda zetu unaziletea mabadiliko. Wahuduma unawabariki tena Bwana. Resoria habundarakaya. Rekaiaria masia kabanda. Unalipia ili kanisa kibali tena katika jina la Yesu. You are raising millionaires in this church, King of Glory, ili waweze kusimama na kazi yako na injili iendelee katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu vita zimeisha. Tumekuwa na wakati mgumu Bwana kwa sababu ya uwanja huu, lakini tulisimama imara tukakungoja wewe Bwana, na umetupigania, na umetupigania, na umetupigania. Rekobaria rekaboka yataboria repakateriana rekabokotokoriana. Kila Farao anayedhani atatufuata kama kanisa atamezwa na bahari ya Shamu, atamezwa na bahari ya Shamu, atamezwa na bahari ya Shamu. Riakoba kayandoba riatekakobo koporia rianakota kababa rekotoria zako riatakoba kataya riekateboshataka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna silaha ya vita imeundwa kinyume na kanisa hili, jamii zetu, kazi za mikono yetu, afya zetu, mchungaji, mke wake na watoto wake, itakayofanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, hambakandeka makopaye terianda rekoparia teamano, tusaidie tuboreshe uhusiano wetu nawe kama Musa, ili utuondolee roho ya manunguniko, utuondolee roho ya kuchoka, kulalamika, mfalme mkuu, kwa sababu tutaelewa majira kama Musa na tazielewa njia zako. Ndio maana neno linasema Musa ulimfunulia njia zako, wana wa Israeli matendo yako. Pokea sifa Baba, pokea utukufu na heshima. Tunaponena amani katika mji wa Namanga, tunanena amani katika taifa la Kenya. Enda mbele za Bwana uombe Kenya amani. Enda mbele za Bwana uombe Kenya amani. Enda mbele za Bwana uombe Kenya amani. Mungu akawaambia wana wa Israeli, hata kama mtakuwa mateka wa Nebukadneza, mahali popote mtakapoenenda, iombeni ile nchi ya amani, kwa sababu ile nchi ikiwa na amani, hata nyinyi mtakuwa na amani. Tunakataa furugu katika anga ya Kenya, tunakataa furugu katika ardhi ya Kenya, tunakataa furugu katika kona zote nne za nchi hii katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu ya impeachment hii inayoendelea, mfalme wa neema. Biblia inasema mambo yote hutendeka kwa wema wale wanaokupenda na umewaita kwa kusudi lako. Tunaomba mapenzi yako yakatimie, tunaomba mapenzi yako yakatimie, tunaomba mapenzi yako yakatimie katika jina la Yesu. Na mwisho wa impeachment hii Bwana, tunaomba Kenya itakuwa na amani, Kenya itakuwa na amani, Kenya itakuwa na amani, Kenya itakuwa na amani. Tutatoka na amani na tutarudi na amani.
Tutatoka na amani na tutarudi na amani. Na hii serikali Baba yetu utaendelea kuishikilia kwa sababu ni wewe uliweka kwenye mamlaka, katika jina la Yesu. Nazo nguvu za kuzimu za kuja kufuruga Jehova tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunaomba amani kwa mawazo ya Wakenya, amani ndani ya mioyo yao, amani ndani ya jamii, amani kwa makabila yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunasema hakutakuwa na vita, hakutakuwa na furugu, hakuna mpango wa kuzimu utakaofanikiwa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ubadilishaye hali, wewe ni Mungu ubadilishaye mambo. Tunaomba mfalme wa neema ukaingilie kati Baba, lililokusudiwa la mabaya Bwana likazae mema katika jina la Yesu. Tunaomba amani, tunaomba utulivu, tunaomba umoja katika jina la Yesu. Bwana, maroho ya kuzimu ambayo yamepanga kutugawanya kwa misingi ya vyama, misingi ya kikabila, misingi ya uongozi, Jehova tunayakataa katika jina la Yesu. Kenya umebarikiwa. Neno la Mungu linasema lile taifa ambalo Jehova ni Bwana limebarikiwa, na Kenya Mungu wa Israeli ndiye Mungu wako, ndiye Mungu wako, ndiye Mungu wako. Amani mwezi huu, amani mwaka huu, siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu, kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Bariki rais wetu Bwana, umtende mema. Hekima twamuombea mfalme, serikali ikabarikiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Remember our judiciary, remember the legislatures, oh God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We pray for your intervention, we pray for your intervention, we pray for your intervention in the mighty name of Jesus. Uamuzi wowote utakaofanyika ulete amani Bwana, ulete amani Bwana, ulete amani Bwana, ulete amani Bwana, ulete amani Bwana. Tunaomba ombi moja, usitunyime mvua ya vuli na mvua ya masika Bwana. Usitunyime Bwana, usitunyime Baba yetu, usitunyime Baba yetu, katika jina Yesu. Kama kuna dhambi tumetenda kama Wakenya, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe, uchumi wetu ukakue, uchumi wetu ukaongezeke na taifa likabarikiwe. Mwili wa Kristo ubarikiwe, neema iwatoshe. Bwana, funika watumishi wako na damu ya Yesu wanapoendelea kusimama kwenye nafasi Bwana, kwa sababu ya taifa letu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru. Inua mikono yako, mpige Yesu makofi.